Kumla. Kumla.
Eh.
Ndio basi wanangu muandae chakula, muda umeenda. Hebu weka simu chini bwana.
Sasa mama hapo mimi nikiacha simu chini nani atafanya?
Msaidie mwenzio kupika. Wewe kila siku akupikia mwenzio wewe ule tu.
Sasa si apike, apike leo, mimi nitapika kesho. Kwa hiyo mimi niwashe moto nimenye magimbi na mikono minne.
Hivi simu inakusaidia nini wewe?
Sasa nisaidie nini hapo mama? Vyote anaviweza.
Kwa hiyo akoleze moto hapo, amenye, apike, wewe ule, si ndio?
Mimi nitapika kesho, yeye apike leo.
Hebu weka simu hapa bwana.
Sasa mama simu imefanya nini?
Weka simu chini bwana, mimi sitaki kubishana mimi na wewe.
Lina. Lina.
Be.
Lina.
Niambie baby.
Unaenda wapi sasa mpenzi?
Naenda kazini.
Hapana. Naomba siku ya leo ni cancel. Usiende kokote, ubaki na mimi kwa siku ya leo.
Sawa, lakini muda umeenda, nataka niwahi kazini. Hapana bana. Hivi wewe uongea, yani uwezaki kuongea bila kunishika? Unanichafua bana. Usiona mimi nimeshajiandaa, nataka niende kazini.
Nakuomba sana leo usiende popote.
Kazi zote afanye mwenzio tu.
Leo natamani siku ya leo uweze kubaki na mimi. Sawa, naelewa Lina. Lakini kuna vitu ambavyo nimevimisi sana kutoka kwako ambavyo na muda mrefu sijavipata.
Sawa bibi, lakini mimi muda umeenda. Si unajua mimi natakiwa niwahi kazini.
Ah.
Hebu niache bana.
Lina, naomba usiende kokote. Please usiende kokote.
Hivi wewe ni mwanaume gani ambaye hujielewi? Unaelekezwa kitu lakini huelewi. Hela njana hamna. Anatakiwa nilipe mimi. Kodi tunadaiwa, natakiwa nitoe mimi. Nikuvishe wewe na bado tena unataka nikupe muda.
Wewe tafuta wewe hapo. Yaani hao maisha. Kila siku lazima wagombane. Kila siku lazima wagombane.
Nataka nibaki hapa nikupe muda ili niweze.
Kazi.
We Kundra, toka huko.
Hela ya kodi nikulipie nini?
Wewe ukikutwa hapo.
We Kundra, toka hapo.
Sasa sio maisha. Sio maisha. Kila siku wagombane. Kila siku.
Za saizi hapa.
Sawa.
Hapa karibu.
Nilikuwa nauliza anapoishi Lina.
Chumba chao hicho cha vile hapo. Hicho. Kulelewa. Unaelewa?
Kwani kuna ugomvi?
Sielewi. Wewe si umeuliza chumba? Ndio hicho hapo.
Usitaki kwenda popote kwa leo. Kwa naomba siku ya leo tufurahi sisi wote humu ndani.
Hapana baby. Hebu acha. Unakuhusu. Hivi wewe vipi? Sikia bibi, sasa nikwambie. Unajua hata mimi nakupenda sana. Pia natakiwa niwahi kazini. Ngoja nikatafute hela ya kula na hela ya kula. Ah, Anta.
Lina.
Wow.
Vipi?
Safi.
Piga simu pokei. Vipi umeifanyaje simu?
Nimeweka vibration ndio maana sijasikia.
Basi akijaribika kitu. Tuondoke.
Lakini
Safi. Oya vipi blaza?
achana naye bana. Unajua watu wakipewa msaada waga wanajisahau sana.
Karibu nyumbani mwanangu.
Asante sana mama.
Karibu sana.
Asante.
Huyu ni kakaako anaitwa Sam, ni mwanangu mimi. Nadhani hamjuani, labda kipindi kile ulikuwa mdogo sana. Sam, huyu ni mdogo wako.
Naam. Ndio.
Mtoto wa mamako mdogo yule Sakina.
Ah, ndio.
Unamkumbuka sijui?
Nakumbuka tuliendaga zamani sana. Nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunaendaga kijijini kule, kuna dogo alikuwa ananipeleka kwenye mapela. Kuna cha kipindi kuna kuchuma mapela, si ndo huyu.
Ndo huyu. Sasa hivi amekuwa.
Amekuwa mbaba. Oya, karibu mwanangu.
Karibu mwanangu, hapa ndo nyumbani.
Ndio.
Sasa nimemleta hapa ili ukae naye, uishi naye hapa.
Ndio.
Nachoomba sana mwanangu, usije ukamnyanyasa wala kumnyanyapaa wala kumdharau.
Ah, mama. Sasa mama hapo unamtisha mgeni. Kwa sababu unatuwekea wigo hapo, unamtisha mgeni. Mimi ninapomwambia hivyo, sasa wewe mgeni si ataniogopa, ataona mpaka anapewa tahadhari na kuna nini. Mdogo wangu mimi namfanyaje? Siwezi kumnyanyapaa kwa nini?
Nakujua sana mwanangu, nakujua wewe, yaani nakujua vizuri.
Sasa unamtisha mgeni.
Kuwa na amani mwanangu, jisikie uko nyumbani. Huyu ndo kaka yako, mtaishi wote hapa kwa amani kabisa. Tumeelewana eh? Chochote kitakachoendelea kibaya usisite kuniambia, na wala usiogope. Sijui tumenielewa vizuri?
Nakuelewa.
Haya.
Mama huyo.
Wow, mwanangu. Oh, Rose.
Mama.
Jamani nilikumisi mwanangu.
Mi pia mamangu jamani.
Karibu. Ah! Karibu mama.
Asante mamangu jamani.
Yaani nilikumisi mwanangu jamani.
Pia. Uko safi kwa mamangu.
Manza maisha.
Safi, naona mambo ya dagaa nini?
Siku iende. Vipi?
Vipi lakini mamangu?
Ah, salama bwana.
Naona mpo.
Pole na safari.
Isha poa mamangu.
Nashukuru mwanangu.
Nimefika.
Yaani mnifanyia surprise hata simu.
Sasa mama, kila siku nikwambia nakuja siji, nakuja siji. Sasa bora tu nije kimya kimya.
Haya, ndio utakula madagaa haya maana.
Nitakula tu. Ndio zimetukuza hizi.
Haya, karibu.
Asante. Wengine wako wapi?
Karibu. Kumla kaenda shule, Kudura katoka sasa hivi.
Ah. Na pale. Yaani
Akimbiwa.
kimbiwa na nani?
Nakwambia siku kaja mwanaume kambeba mke wake kapiga hodi. Huku tunaona. Na mpaka leo hajarudi. Kazi ipo.
Habari kaka? Kwema. Naona unaosha vyombo.
Sawa.
Dada mambo.
Naona mambo haya.
Kwa hiyo
Niambie.
safi. Na mimi niingie zangu ndani huko. Vipi sasa?
Yaani kama ndo ningekuwa mimi mwanaume, ningekamata ningezibu wale mwanaume na mwanamke ningemkanda.
Ana uwezo huo, si analelewa. Sasa nguvu inatoka.
Hata kutoa hela.
Kitu cha kulelewa kigumu. Maana anapewa hadharani na mume wake aone.
Mama, kwenye hela tena mimi singeongea. Mama, hela sio makaratasi hayo.
Mbona hivyo sasa?
Malizika.
Sijalizika.
Kwa nini?
Si umenipa hela kidogo.
Ah, ingine mimi sija. Nilikutumia au sijakutumia?
Ungeniongezea hata 5,000.
Ah, nishakutumia hela.
Sawa, asante, nashukuru. Poa basi.
Poa.
Mambo.